ODM is not in government. And I think you need to get that very, very clearly.
Chama cha ODM kimekuwa kikikanusha mara kwa mara madai kwamba kimo serikalini tangu Rais William Ruto aunde serikali ya misingi mipana, lakini vitendo vya baadhi ya viongozi wake vinatoa taswira tofauti.
Kwanza mimi ndio kiongozi ya upinzani hapa Kenya kikatiba, kwa sababu mimi ndio minority leader. Wale watu wanatembea hapa kando kando wanasema ati hawa ni upinzani, hawa ni watu fake. Upinzani ni mimi, na mtu asichukue kazi yangu tafadhali. Hiyo ndio ile kazi Mungu amenipatia, tafadhali wawachie mimi kazi yangu.
Tangu baadhi ya viongozi wa chama hicho kuteuliwa kuwa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza, wanachama wa ODM wamekuwa bega kwa bega na Rais William Ruto katika hafla za umma. Licha ya taswira hiyo, chama hicho bado kinashikilia si sehemu ya serikali inayotawala sasa.
We do not have a coalition agreement with Kenya Kwanza. That must be very clear. And if
Na mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi tumeamua kusafiri na wewe, tumeamua kutembea na wewe bega kwa bega,
Lakini saa hii kuna watu ya ODM wako ndani ya serikali ambayo wameresign. Sasa saa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali.
Kiongozi wa wachache bungeni Junet Mohamed katika ziara ya hivi majuzi Taita Taveta alionekana akiwa katika msafara wa Rais Ruto. Alitangaza msimamo wa kuwa hakuna cha kukosolewa serikalini licha ya masuala yanayoibuliwa na Wakenya akifanana na yale chama hicho kimeishi kupinga tangu rais achukue hatamu ya uongozi.
tumeamua kutembea na wewe bega kwa bega.
Lakini saa hii kuna watu ya ODM wako ndani ya serikali ambayo wameresign. Sasa saa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali.
ODM ilitoa taarifa ikijitetea na kujitenga na matamshi ya Junet ikisema kuwa ODM haitumiki wala kuunga mkono maslahi ya chama kingine chochote. Tunaendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za Kenya tukizingatia misingi na itikadi yetu.
spoke in that manner as in their individual capacities, they have the freedom of expression. They can say what they have to say, and they will be judged by Kenyans differently. We as a party, we have a restructured party, we have structures in place, and when we release communication, that communication comes from the party, under the party letterhead.
Gavana Nyong'o alieleza kwamba ushirikiano wowote wa kisiasa unaofanywa na ODM sio ishara ya kutii, bali ni mikakati ya kufanikisha lengo lao kuu ambalo ni kuchukua mamlaka kama chama na kuboresha maisha ya Wakenya. Hata hivyo, kauli hiyo inaonekana kinyume na matendo ya baadhi ya viongozi wa ODM, huku msimamo wake halisi ukionekana kuwa unayumbayumba. Je, hili chungwa la ODM sasa ni ladha gani kisiasa? Brian Amwai, K24, Nairobi.